Kemea kila nguvu zote za giza, tunakemea kila mamlaka yote ya ule adui na ujanja wake katika jina la Yesu. Usipate nafasi mahali hapa, neema ya Injili iweze kufanya kazi katika jina la Yesu. Amen. Utakuwa wima, tusome shairi katika andiko la Warumi sura 1 shairi la 16 hadi 17. Nasoma Warumi, nyaraka ya Mtume Paulo kwa Warumi sura 1 na mstari wa 16 hadi 17. Tunaweza soma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Mungu ambaye anafanya asubuhi ya leo niweze kuwa mbele yako kwa kuletea maneno yake. Na somo yetu ya leo ni nzuri sana na ninaamini kwamba utabarikiwa. Mwambie aliye karibu yako utabarikiwa tena leo. Uweze kunitega sikio na usikie chakula hiki kitamu. Somo yetu inasema sionei haya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuandika kwenye karatasi yako kwamba sionei haya Injili. Nyaraka hii ambayo tunaisoma ni nyaraka ambayo iliandikwa na Mtume Paulo alipokuwa Korinto, Ugiriki, kwenye mwaka wa 55 hadi 58. Na hii barua aliandika akiwa kwenye mapumziko ya miezi 3 katika Ugiriki, na aliweza kuipatia shemasi wa kanisa la Korinto kusudi aipeleke kwa kanisa la Rumi. Kwa nini aliandika nyaraka hii Mtume Paulo? Mtume Paulo aliandika nyaraka hii ili ajibie kwa swali ambalo kanisa la Rumi lilikuwa linajiuliza kila mara, na swali lenyewe lilikuwa linasema, mtu anaweza pata haki ya Mungu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza pata haki ya Mungu namna gani? Na Paulo kwa sababu ni mtu ya Mungu aliweza kuandikia barua na kaipatia ule shemasi wa Korinto kusudi kanisa lisomewe nyaraka hii kwa kuweza kuelewa namna jinsi mtu atapata haki ya Mungu. Sijui kama unaweza taka pia uweze kujua utapata haki ya Mungu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anaandikia hii nyaraka kanisa la Rumi, lakini pia nyaraka ya Warumi inaitwa pia haki ya Mungu. Sema kwa kinywa chako, haki ya Mungu. Unaposema kitabu cha haki ya Mungu, unasema tena nyaraka ya Mtume Paulo kwa Warumi. Mnajua kwamba haki ya Mungu ni haki ambayo tunaipata kwa njia ya imani, kwa kuamini Kristo aliyekufa na akafufuka, ambaye aliyetundikwa juu ya msalaba ili atutangazie msamaha wa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani Paulo anaandika akianza hii mstari na kusema kwa maana sionei haya Injili? Anasema sionei haya Injili kwa sababu ya kwanza ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. L'évangile, c'est la puissance de Dieu qui nous donne le salut. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Paulo anaandika anasema inaleta wokovu kwa kila mtu aaminie. Kila mtu, inasulinia neno kila mtu, y compris mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kumchapia Bwana makofi. Bwana asifiwe sana. Inaleta wokovu kwa kila mtu aaminie. Ni kusema kutokupata msaada wa Injili ni kutokuamini. Na Biblia inasema inaanzia kwa Myahudi kwanza. Kwa Wayahudi kwa sababu ni taifa la Mungu alilowakomboa akawachagua kuwatofautisha na taifa zingine, na kwa Wayunani pia. Wayunani inamaanisha mataifa zisizo za Kiyahudi kwa jinsi ya mwili. Mimi na wewe, Wakongomani wa Tanzania, Waafrika, wa Europe, Baasiatike, wote tumekokotwa katika imani kuwa watoto wa Mungu. Mchapie Bwana katika neema yake. Paulo anataka aeleze, tunaposema neno Injili tunasema the power of God, uwezo wa Mungu. Haleluya, haleluya! Injili ni uwezo wa Mungu. Anasema kwa maana haki ya Mungu inayodhihirishwa ndani yake inafanyika toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Amen, amen. Swali tunalojiuliza ni hili: kwa nini alianza na mistari hii kwa kuandika sione haya Injili? Na jibu la kwanza ni kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Sema Injili ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ndani yake muna sauti, muna uwezo, muna ujasiri wa Mungu. Jibu la pili kwa swali hili, alionyesha utayari wake wa kutangaza Injili bila kuangalia iko wapi, bila kuangalia iko mbele ya nani kimamlaka, bila kuwa na woga. Sionei haya Injili ni kusema nitatangaza Injili kwenye kila eneo, nijapokuwa katika hali yoyote, au huzuni au furaha, au tajiri au maskini, au kusoma au kusiposoma, au niwe mbele ya kiongozi wa nchi, au niwe mbele ya mtumwa, au niwe mbele ya aliye huru, kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Sionei haya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza aliye pembeni yako, unaioneaka haya Injili wala hauioneaka? Jibu liko wapi? Kwa nini haukukuwa na Biblia lakini ulikia na telefoni? Ndiyo, mtelefoni mko Biblia, lakini unaweza pata Snapchat wakati unataka soma, unaweza pata message ya WhatsApp ya mtu mwenye mko siku nyingi amuongee naye. Utasoma Biblia wala utasoma message? Kwa sababu siku zinapoendelea Biblia iko inataka kuonekana kama haina maana. Ambia mwenzako nunua Biblia, mwambie tu nunua Biblia, haina gharama nyingi, dola 7, 8, hata 5 kuko za $5. Injili ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jibu la tatu lililofanya nyaraka hii ianze namna hii ni kwa sababu ahimize kanisa la Rumi nao wasionee haya Injili, lakini pia wale watakaoamini baada ya Paulo, baada ya kanisa la Rumi, ambao ni mimi, ambaye ni wewe, tusionee haya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aligundua kwamba watu wengi wanaokoka na wanaonea haya Injili, na hii inafanya Injili isitembee imani hata imani, kwa sababu kinacholeta Imani ianze ndani ya mtu, ni mtu mwingine anayetangazia ule mtu mapendo ya Mungu kwenye maisha yake. Kile ambacho Bwana amekufanyizia unakisema, kinaposemeka ile njoo injili yako. Bwana ameponya nafsi yako na mauti, ukikisema kwa wengine kinamkokota, na unasema sio mimi nimejifanyizia, lakini Bwana amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Msamaria alipokutanana na Yesu Kristo kwenye kisima cha Yakobo, shuhuda zake, injili yake, alienda mjini akasema, muje muone, maana nimemuona Masihi. Niulizie aliye karibu yako, eske ushakafundisha bandugu yako? Muulize tu, eske unafundishaka marafiki yako Kristo anayeokoa? Kwa sababu maneno ingine yatakuchokesha, yako na mwisho, lakini injili ni uwezo ya Mungu ambayo inaenda imani hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Pointi yetu ya pili tutaweza kuuliza swali lingine kwenye pointi ya pili, injili ni nini? Haleluya! Injili ni nini? Tukisema neno injili, injili kwa Kigiriki inaitwa evangelio au ujumbe unaofariji moyo uliovunjika, ujumbe anaopokea mtu ukibadilishana na habari mbaya, taarifa za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwenye Isaya 1:18 usikie maneno ya Mungu yanasema nini kwenye maneno ya Injili, maana Injili haikuanza leo. Soma kwenye Isaya 1:18,
Isaya
tusome katika jina la Yesu.
1:18.
Ndiyo.
18 nasema hivi: haya, kujeni na tufanye shauri pamoja.
Yesu anaita wenye dhambi, anasema njoni tusemezane.
Haya, kujeni na tufanye shauri pamoja kwa Bwana anasema, hata dhambi zenu ni nyekundu sana,
Bwana anasema hivi, muje kwangu tuzungumuze, kwa sababu hata dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kabisa
Bwana atazitakasa ziweze kuwa nyeupe kama theluji,
kama theluji. Hata ni nyekundu kama nyekundu ya damu, zitakuwa kama manyoya ya kondoo.
na zikikuwa rouge foncé presque noir, Bwana atazitengeneza, atakusamehe uwe mweupe kama manyoya ya kondoo. Tumchapie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaanza ndani yako kufanya kazi wakati unakubali mwito ya Kristo kuja kwake na dhambi zako. Dawa ya dhambi, unapofanya dhambi sio kukimbia kanisa. Dawa ya dhambi, unapofanya dhambi sio kukimbia jamaa. Unapofanya dhambi sio kujiona haufai. Unapofanya dhambi unakuja chini ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema, anatuita. Bwana anasema ukuye tuongee, hata kama dhambi zako ziko zibaya sana, ziko nyeusi sana, Bwana atakutengeneza. Na kutangazia leo, asubuhi ya leo, Bwana atakutengeneza. Nasema tena, Bwana atakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na njia utatengemana ndani yake ni kuweza kupokea Injili na kuiamini. Hautapata msaada kwa njia yoyote usipoiamini Injili. Na Paulo aliandika kwenye hii Warumi 6:1, aliuliza, je, tudumu Katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Na mbili yake ilisema, hasha, sisi tulioifia dhambi tutawezaje tena kuitenda? Bwana tusaidie sana. Kwa nini Bwana anatukataza tusifanye dhambi baada ya kuokoka? Kwa nini sisi hatuishi kwenye maisha ya kujiita wenye dhambi baada ya kuokoka? Bwana hachoki na kusamehe, anasamehe muda wote, lakini jinsi unavyoendelea kufanya dhambi ya zoezi na namna vile unaendelea kuharibika. Bwana tusaidie sana. Nitakupatia mfano, nitakupatia mfano. Mtu mmoja akuye hapa, huya Daniel. Nitakupatia mfano. Mfano moja ni hivi, unitazame mimi niliye hapa ni mfano ya Mungu, Daniele ni mfano ya shetani, ni mfano auko shetani. Shetani si ni mmoya, atakuwa mawili aye. Shetani alishakuwa haikuwa ndio utakuwa tena haye. Sasa hii sehemu ni sehemu ya mweupe, hii sehemu ni sehemu ya mweusi. Mtu anapookoka anakuwa hivi, hii mgongo inageukia nani? Inageukia nani? Huku kweupe kunageukia nani? Mungu. Unapofanya dhambi unaenda nageuka polepole, unakuwa mpozisio yenye haiko normal. Hapa kama ulizini ya kwanza, kamata hivi. Kama ulizini ya kwanza unalia sana, unakosa usingizi kama njo mara yako ya kwanza. Kama uliiba ya kwanza, unakosa usingizi kiasi zamiri zinakwambia hautaishi hivi, unageuka, unamwona mtumishi, unatubu na unaacha. Par malchance, kesho tena unakosa kiasi, unazini tena, unageuka. Ile siku utaregrete, lakini utasinzia kwa sababu ni mara ya pili. Unaweza tubu, lakini sio haraka haraka. Unaweza ifanya baada ya 2 semaines, un mois au inane, kisha position hautarudia kwa mtele kwa sababu umeifanya mara pili. Tena unaifanya tena unaifanya tena unaifanya. Ukishakuwa hapa, unakuwa unaanza ingia muibada, lakini ni kama mambo ya ibada iko inakuvuruga, kwa sababu sehemu yako ya mwanga inamgeukia shetani ambaye haiko mwanga. Ibada inakukwaza na haina problem, lakini pia ni kama ukitoa kanisa inakunyang'anya pesa yako. Ni kama ukiimba inakuwa kama mchungaji naye haonake. Ni kama ukihubiri unataka batu bakubebe kukichwa sawe njo ulianzisha injili. Ni kama ukiimbisha louange adoration watu wabariki. Donc haukamatiki mambo ya ibada, hauabudu sawa gisi mbele. Kadiri unafanya zambi inafikia kwenye eneo lenye unamgeuzia Mungu mgongo. Mungu ndio anakuwa saa shetani kuweye na shetani anakuwa Mungu wako. Hapa ukienda zini na unatayarisha makuta ya kuuza soda na ya kuuza kuku, nyama na chupa ya pombe unatia pale, unaenda piga pongi. Kitu gani inayoharibika hapa?
Ni woga wa Mungu ndani yako unaenda na shuka mpaka unakufa. Bwana tusaidie sana. Bwana anapotuambia tusiwe ndani ya dhambi, sio kwamba anatuchukia. Asante sana, unaweza enda. Bwana anapotuambia tusifanye dhambi, sio kwamba anatuchukia wala sio kwamba anachoka na kutusamehe. Anatusamehe, lakini kadiri unavyoendelea kufanya dhambi, kadiri mazoea ya kutokuogopa Mungu, ya kutokutetemeka inakuingia. Bwana tusaidie sana. Bwana aweze kukuokoa, usigeuzie Mungu mgongo. Amen, amen. Hivi dhambi haimalizake mtu kwa limoja, inaendaka na mbeba pole pole. Ni kama mtu angali sérieux, lakini ukimwangalia mzuri siyo yeye ule wa zamani. Na hii ndio inafanya mtu anaweza fanya dhambi hata kama watu hawajajua, lakini yeye anajisikia haabudu kama zamani. Na ile ndio inayoharibisha ibada. Watu wanatengeneza ibada zao kinje, mnaambeliwe batima mzuri, mamikrofoni za mzuri, mabafle za mzuri, wakati Mungu haiko ndani ya ibada zenu. Ibada inaandaliliwa kabla ya ibada. Tumchapie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaandaliliwa kabla ya ibada, na Bwana aliweza kuona hii gumu ya insensibilité spirituelle. Hivi kadiri unazoea kuishi ndani ya dhambi, kadiri unapoteza uhusiano yako na Mungu. Na imeleta confusion ndani ya mji wa Bukavu. Watu ambao wameisha kuwa lupengu wanamwelekeza sehemu Mungu na sehemu shetani. Akikuvunja moyo anasema Wakristo ya hii masiku. Nani alikwambia mwalikosea ni Mkristo? Anaingia mkanisa. Bien sûr, mais haiko nani alikwambia ule ni Mkristo? Bwana tusaidie sana. Alinivunja moyo, siwezi tena ingia mubile. Nani alikwambia ule ni mtu ya Mungu? Mwenye alikukosea iko lupengu, hana position, alishakarudishia, iko position ya kumgeuzia Mungu mgongo, na mwaka kesho pengine njoo atakonfirme. Na unaona watu wakishawishi wengine kuacha Mungu. Tana Mungu, mtu anakuambia mie mambo ya makanisa imenichokesha. Ukiacha kanisa uende wapi? Kule kwenye unaenda ukikufia yako. Hata walevi wakipatwa na mapepo wanatutafutaka, bale bajogo habaombake, bakiona dossier kama ni ya kukotize sawa, kama ni ya kuita Mungu, mpaka mchungaji, mpaka mtu ya Mungu. Hivi mtu ya Mungu hakosi valeur. Injili ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Injili ni nini tena? Injili ni ujumbe wa Mungu unaotangazia wenye dhambi kusamehewa kwao kwa njia ya damu ya Yesu Kristo kwa imani. Ni uwezo wa Mungu unaookoa wanadamu. Ndani ya hii Injili ndimo muko au ndimo mnamodhihirishwa haki ya Mungu. Ukikataa Injili hawezi pata haki ya Mungu. Toka imani hata imani inamaanisha kufundishana sisi kwa sisi. Leo Wakristo wafundishana Biblia kwa sababu Wakristo hawapendi watumikishe akili. Mnataka mpokee, hata kama haukwenda mkazi, upokee unité, upokee mega, upokee na nyumba na gari. Lakini processus ya kufanikiwa na Mungu ni kuweza kuamini kazi ya Yesu kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo maana ndio wakati utaongezewa sasa mambo mengine. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ni kusema kitu yenye itakupatia bon sens ya maisha ni imani. Eske uko na imani? Bwana tusaidie sana. Eske uko na imani? Imani inaanzia Kwenye kumwona Yesu juu ya msalaba. Injili ni maneno ya Mungu inayoondoa ujinga ndani yetu, hutuosha namna tulivyoumbwa kwa utakatifu tukaharibika ndani ya Adamu, namna tulivyoishi ndani ya dhambi chini ya sheria bila kumfurahisha Mungu, namna Yesu alivyoacha enzi akavaa mwili ili atuokoe, namna jinsi tulivyosaidiwa msalabani tukapata ukombozi kwa kufa na kufufuka kwake. Injili inakwambia baada ya kutoka ndani ya dunia utakufa na imani ya kumuona Mungu, ya kufufuliwa na Mungu siku ya mwisho. Bwana akupe ile neema ndani ya maisha yako, upige vita vilivyo vyema, uweze kulinda imani, ukiweza kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumaliza na tuseme tunaitwa kuamini injili ya Kristo kwa sababu Kristo yeye ndiye picha ya Mungu asiyeonekana. Lile neno liko kwenye Wakolosai 1:15. Yesu mwenyewe ni kusema yeye Kristo hakujituma, lakini mwenye alimtuma ni Mungu. Hatuwezi kukataa mwenye Mungu alitumaka. Chapia Bwana makofi kama unajiunga na neema ya Injili. Mungu hawezi tuma mtu aje atuokoe kama mtu, naye akiwa ni Mungu ndani yake anayekamilika, na sisi tukataa, kwa sababu ametutumia jua, hatuikatalake. Hewa ametutumia, hatuikatalake. Pia Kristo lazima tumkubali. Tatu, hakufanya dhambi. Ni kusema tunalazimika kuamini Yesu kwa sababu iko na sifa, anaeneza sifa za kuaminika. Ambia anaenea. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa na Bikira Maria, alikomaa bila kuoa, alifundisha, aliponya, alikufa msalabani. Hakuna mtume anayeweza kufa msalabani kwa ajili ya kanisa, hata alipende namna gani, kila mtu analilia mwili wake, lakini Yesu hakuona faida ya kuwa ndani ya mwili akidumu tu na sisi tubakie ndani ya dhambi, lakini aliona faida ya yeye kushuka ndani ya kaburi ili kwamba atuokoe. Bwana pewe sifa sana. Biblia yote inamzungumzia Kristo, iliandikwa na manabii, tunaitwa kumwamini. Lakini pia kwenye kitabu cha Mwanzo, yeye ni kondoo ambayo iliyochinjwa katika bustani ya Eden, ambayo ngozi yake walivalishwa Adamu na Eva. Lakini pia Kristo kwenye kitabu hiki cha Mwanzo ni kondoo ya Misri aliyechukuliwa kwenye Pasaka na siku ya mikate isiyotiwa chachu, ili taifa la Israeli liweze kuvuka bahari ya Shamu. Lakini pia kwenye kitabu cha Yoshua, yeye ni nyoka ya shaba, lakini pia yeye ni jabali, naye anaitwa malaika anayepigana upande wa Bwana, upande wa taifa la Bwana. Kwenye mambo ya Walawi, Yesu anaitwa kuhani mkuu ambaye alistahili kuingia na damu yake kwenye pahali patakatifu pa patakatifu pa kweli. Tunasema Yesu alihakikisha kwamba Agano la Kale lilimshuhudia kwamba atakuja kutuokoa. Alisema mara nyingi, kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa, nilimaanisha kwamba yeye ndiye anayekamilisha yale yaliyoandikwa kwenye Agano la Kale. Bwana aweze kuwabariki. Amen. Utaweza kusimama